Mbingu gani? Mbinguni hawaingii watu wenye kiburi, wenye dharau, wenye majivuno, wenye kujipenda kwamba eti wainuliwe. Mungu hataki, anataka tushuke alafu yeye ainuliwe. Anafikiri Mungu atacheki kwamba mimi eti nimesoma, mimi na cheo, kwa hiyo Mungu hayupo. Leo watu hapo nawahubiria, mimi nimesoma. Kwa hiyo elimu yako kusoma ndo nini? Na kuuliza kusoma ndo nini? Au cheo ni nini? Au gari ni nini? Mbona ni karatasi tu. Wengine wanapanda magari hawafiki mbali, wanarudi wameungua, ni weusi tu, wamejaa moshi. Lakini wangalimwita Yesu, angaliwaendesha vizuri, wangeita mkono wa Mungu ungalionekana. Sasa amepata gari, amekuwa na kiburi. Amepata cheo, amekuwa na kiburi. Mungu ameachilia bonge la ajali, katoka ameungua. Gari lako lakini umetoka na masizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu ashindani na wanadamu. Mungu angalii umri. Mungu angalii cheo. Ukipata gari, ukipata pikipiki, ukipata nini, shuka kijana, shuka mama, shuka kaka, jinyenyekeshe, Mungu akae ndani yako. Lakini ukiwa na kiburi, ataweza akakuacha, malaika zake akawaondoa, alafu ukapata ajali. Kwa sababu sisi ni wanadamu tuliojawa hila, tumejaa midomo michafu. Mungu anataka tubadilike. Mungu anataka tubadilike. Ni wangapi ambao wanaweza kusema Mungu huyu ninamtumikia? Maisha yetu yote tuko bize, ni biashara, ni biashara. Jumapili mpaka Jumapili, hauna muda wa kupumzika. Wenda kupumzika, hiyo siku unaumwa, hiyo siku ukiumwa ndio naanza kulia, Baba unioni, Yesu mimi na shida, umeniacha, ninafariki. Fariki. Kwani ukifariki? Yaani wewe mte uendi kwa Mungu, unyenyekei. Au unasema Baba nikifa, Baba umeniacha, Baba nateseka, Baba wewe Yesu umeniacha kwa kweli, Yesu wewe haupo. Jamani, jamani, Yesu, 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 unaliita jina la Yesu bure. Isaya anatuambia kwa maana mimi ole wangu, kwa maana ni mtu ambaye nimejaa midomo michafu. Isaya sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Soma hapo. Ene mwingine ukimwambia mambo ya kumshuhudia, anakuambia unanishuhudia Yesu ni nani? Mimi namjua, namjua, namjua Elia. Mimi namjua, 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 namjua Joshua. Mimi namjua babu yangu kizaa bibi ni mganga. Mimi namjua. Yaani unamwambia habari za uzima kwamba ukiwa na Yesu atakulinda. Hakuna aliyelia machozi Mungu akakuacha. Hakuna aliyemtumikia Mungu akamwacha usipate wateja, akakuacha ufe njaa, wala watoto wako wakaingia kwenye magonjwa. Mungu atakulinda baba, Mungu atakulinda mama, kwa sababu ni mtu ambaye ananyenyekea. Shida ni kwamba tunakuwa na kiburi. Shida ni kwamba tunakuwa tutii. Shida ni kwamba tunakuwa na majivuno. Ndio maana Mungu ametuacha. Mwingine akishabarikiwa, yani Mungu akimpata kabaskeli na kuambia atasimanga watu. Yani baskeli tu Mungu amesema. Ndio maana wakati mwingine hatubarikiwi kwa sababu Mungu anaona moyo wa mtu kwamba huyu nikimbariki huyu atawamaliza watu. Kapewa gari basi anapita kwa watu anawatimulia mavumbi tu. Amepewa hiyo bodaboda, akifika kwa watu anawatimulia vumbi tu. Amepewa hicho kibaskeli, akifika kwa watu nitawagonga, msinichezee. Mwisho wa siku ameingia, Mungu ameachilia ulinzi wake, ameuondoa, kaingia kwenye gari, katoka na moshi. Badilika kijana, badilika.
Mungu anataka tubadilike. Tumemwacha Mungu. Mungu alitupa nywele zetu za asili, hatuko nazo tena, ni marasta, ni mawigi, sijui ni mama nini hayo wanapaka kwenye vichwa, yanakuwa na rangi nyeusi na nyekundu. Wengine hatataka kuyajua hayo, ndio wanapaka, wanasema wanawake wapendeze, wanawake wajipambe. Maana maandiko nayo yanasema katika Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele, bali utu wa ndani. Kwa hiyo Biblia inasema uongo. Nauliza, Biblia inasema uongo? Haya maandiko ameandika mchungaji. Kwa nini? Lakini leo ukiambiwa mtu wa Mungu mapambo ni dhambi, unasema warokole wapumbavu, hawataki tupendeze. Maandiko yanasema uongo. Unaambiwa kijana vaa vizuri, kijana acha milegezo, acha kiduku, acha misokoto, acha bangi, acha sigara. Unasema mimi nakwenda na ujana. Suruali yote anatembea inaminuka, anasogeza na kidole, anatembea suruali yote inacheza cheza, anasogeza na kidole. Yaani kweli Mungu alikuumba utembee hivi? Watu wako hospitali wanatamani kuinuka watembee. Wewe Mungu amekupa miguu, lakini unafanya mambo ya ajabu. Ngoja nikwambie, badilika kijana, badilika mama, acha kuvaa vipenzi mama, acha kuvaa kujikoboa, acha, acha kabisa. Mawigi acha, kopa za bandia acha, kiduku acha, kwa jina la Yesu. Tubu. Sije ukaona watu hawavai hivyo ukaona kwamba hawatupendi. Tunamtii Mungu. Hizo nywele unazozihangaikia ni za shetani. Ni nani aliyenyoa nywele zake akaenda kuuza? Lakini ni shetani linatudanganya. Nywele nywele, leo watu wanatembea na marasta mpaka kwenye makalio. Alafu akiambiwa anasema wewe, Mungu alisema tupendeze. Mungu alikwambia uvae kimini? Mungu alikwambia uweke manywele hayo? Mungu alikwambia wewe ufanye hivyo, usokote nywele? Mungu alisema hayo? Lazima tutubu. Kijana tubu, dada tubu, mama tubu, acha uongo ili Mungu akae ndani yako. Unapaswa kubadilika. Mungu hawezi kusikiliza maombi. Wewe unajiona uko kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho umeibiwa, katika ulimwengu wa roho umeinuliwa, katika ulimwengu wamekuzika, lakini wewe unaambiwa tubu, unaona kwamba sisi ni warokole tumechanganyikiwa. Mungu atusaidie sana, Mungu atupiganie sana, tuvae vizuri. Mama, baba, vaa vizuri, tubu. Mungu akiangalia, alikuumba ili ufurahie, lakini umekuwa mtu wa kulia kwa sababu vazi ulilolivaa ni chafu, vazi ulilovaa haliendani na Mungu, vazi ulilovaa lina utukufu. Kwa nini uwe hivyo dada? Kwa nini ujivunjie heshima? Kwani wewe si ni wa thamani? Wewe ni wa thamani mbele za Bwana, tena wewe ni muhimu sana. Ndio maana Mungu amekuweka ambao unaona hao. Kwa nini unakuwa hivyo? Lakini utakuta tunavaa kimini, tunasema eti tunakwenda na wakati, maumbile yote yako nje. Badilika mpendwa wangu. Kimini hakikupeleki mbinguni, milegezo haikupeleki mbinguni. Makanisani hakuna mtu anayekwambia vaa vizuri. Unaambiwa mwanamke, Mungu anaangalia roho, angalie mwili. Nani aliyekudanganya? Nani aliyekudanganya kwamba Mungu anaangalia roho? Basi achukue roho tuone huo mwili kama utatembea. Sigara sigara, bangi ni bangi, kiduku kiduku. Mungu atusaidie sana, Mungu aturehemu watu wa Mungu. Sisi tunawaachia hapo. Mungu atutetee sana. We mtu wa Mungu uliyesikia neno la Mungu, Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu atuguse sana. Bwana Yesu atuongoze sana, kwa maana hatujui tulitendalo, hatujui tulifanya.
Tumwombe Mungu sana, tumkaribie Mungu sana, tumlilie Mungu sana. Yeye Mungu anaweza, yeye Mungu anaokoa, yeye Mungu anainua. Amesema katika Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu siyoyajua. Lakini je, Mungu ameweka baraka mbele zako, lakini cha kushangaza huifikii baraka. Ni kwa sababu gani? Iko mipaka imewekwa katika ulimwengu wa roho yako, mapepo yamekamata baraka zako. Ndio maana unaota unakula nyama, unaota unafanya tendo la ndoa, lakini dhambi hutaki kuacha, mahubiri ya kweli hutaki kufuatilia, unaona kwamba ni bure. Ndugu yangu, badilika. Ndugu yangu, mtafute Yesu. Kijana, mtafute Yesu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso pale, utaniona kabisa. Andika Injili ya Utakaso na kufunguliwa, na Mungu akae ndani yako. Mkaribie Mungu kijana, tafute Mungu katika roho na kweli, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tufunge kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante Bwana kwa kuwa watoto wako wamesikia, hata kama kwa mmoja kwa wawili waliosikiliza. Baba, uwaokoe, uwabariki, uwainue, wasaidie, wasamehe, mfalme wa amani, kwa maana wajui walitendalo. Bwana, warehemu, watakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Nguvu za giza zishindwe, mapepo yashindwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya Yesu Kristo